Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi CBD, ambapo kuna vuta ni kuvute ambazo zimeanza kushuhudiwa kati ya waandamanaji ambao walikuwa wamejitokeza kupinga bei ya mafuta na maofisa wa polisi ambao wanazidi kuwadhibiti na kuwakamata na kuwaweka vizuizini. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, huku maelfu ya wananchi wakitarajiwa kufanya maandamano pale jijini Nairobi, na kuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo sasa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo inazidi kushuhudiwa kule jijini Nairobi sasa hivi kwa sababu hatimaye maandamano ambayo Wakenya waliyapanga kwa siku mingi yameanza pale jijini Nairobi CBD. Lakini cha kustajabisha ni kwamba haya maandamano, kama tu vile ambavyo police commander kutoka kule jijini Nairobi alikuwa ameyatupilia mbali, sasa hivi tumeanza kuona maofisa wa polisi wakiyadhibiti kwa kumkamata yoyote ambaye anaonekana kuandamana pale jijini Nairobi CBD. Nataka nikupatie fursa mtazamaji wangu uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, huku wananchi wakiendelea kukamatwa. Yoyote ambaye anaonekana kujitokeza kuandamana kupinga bei ya mafuta anatiwa mbaroni na kuondolewa pale jijini Nairobi CBD. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.
We are the people. We are the people. We are the people. We are the people. We are the people.
Down, down with fuel prices.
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 Who are the people?
We are the people.
Who are the people?
We are the people.
Down, down with fuel prices.
Ati tumechoka. Shagala bagala.
Occupy the road. Occupy the road.
Sitasimama maovu yakitawala. Sitasimama maovu yakitawala.
Siku zangu hai.
Maovu yakitawala.
Occupy the road. Occupy the road.
Sitasimama maovu yakitawala. Sitasimama maovu yakitawala.
Siku zangu hai.
Maovu yakitawala.
Occupy
Tumechoka kudhulumiwa. Tumechoka. Mafuta lazima ishuke. Mafuta lazima ishuke.
High discipline. High moral. High discipline. High moral. High discipline.
High moral.
Who are the people?
We are the people.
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 Wakenya mmechoka.
Tumechoka.
Wakenya mmechoka. Wakenya mmechoka.
Kadi, tuko kadi.
Wakenya tumechoka. Tumechoka. Wakenya tumechoka. Tumechoka. Wakenya tumechoka. Tumechoka. Amkeni Wakenya.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambako maofisa wa polisi kwa mara nyingine wameanza kutumia excessive force, wameanza kutumia nguvu zaidi ili kuwadhibiti hawa waandamanaji wa amani. Waandamanaji walikuwa wamejitokeza kwa njia yao ya amani, hakuna chochote ambacho wameweza kukifanya kikadhuru askari yoyote, lakini haya maandamano yao ndio hayatakikani pale jijini Nairobi. Serikali ya William Samoei Ruto inaogopa kukosolewa. Serikali ya William Samoei Ruto inaogopa haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Kama kuna kitu ambacho kimewahi kumtia William Samoei Ruto wasiwasi ni kuhusiana na maandamano ya vijana wa Gen Z, na kwa hivyo hawezi taka mchezo tena wa maandamano kama hayo yapelekwe pale jijini Nairobi, eneo ambalo tunajua kabisa liko karibu na ikulu ya Rais William Samoei Ruto. Kwa hivyo wewe kama ulikuwa umepanga kuingia kwenye maandamano kule jijini Nairobi siku ya leo, ujue ya kwamba kuna masaibu ambayo yako pale jijini Nairobi CBD. Tayari barabara zimefungwa na masaa machache yajayo itakuwa ni vigumu kwa yoyote kuruhusiwa kuingia kufanya maandamano yake pale jijini Nairobi. Wachache ambao walikuwa wamejitokeza tayari wamekamatwa, hawako pale, na wengine mamia ya vijana wengine wa Gen Z wanaendelea kujikusanya. Kuna makundi ambayo yanaonekana maeneo mbalimbali kuingia kwenye maandamano pale jijini Nairobi ili kupinga kuongezwa kwa bei ya mafuta. Kwa kweli watazamaji wangu, wananchi wamechoka, lakini juhudi zao za kuendelea kutaka haki, kuendelea kutaka uongozi mzuri na kutaka gharama ya maisha iweze kuteremshwa zinaendelea kugonga mwamba. Ni nani ambaye atakuja kuwakomboa? Wale viongozi wa the United Opposition wako wapi? Kwa sababu hiki ndio kipindi ambapo wananchi wanawahitaji zaidi, wanawahitaji wasimame na wao, lakini hawaonekani. Wanazungumza tu akiwa kwa magari, wanasema kwamba tutapanga maandamano, lakini hawataki kuonyeshana support kwa haya maandamano ya vijana wa Gen Z. Na komea hapo watazamaji, lakini msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kuhusiana na maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa hapa nchini Kenya siku ya leo. Kule jijini Nairobi tayari tunaona maandamano yameanza kule maeneo ya Thika Road, ni hivyo hivyo. Ukienda kule Mwea barabara zimefungwa, wananchi wanaandamana dhidi ya ongezeko la bei ya mafuta. Wewe mtazamaji wangu, sijui eneo ambalo ulipo sasa hivi hapa nchini Kenya, kama ni Nairobi, Mombasa, Kisumu, kule Kakamega, mahali popote pale ulipo, hali iko namna gani sasa hivi? Je, wananchi wamejitokeza kwenye haya maandamano ambayo yalikuwa yamepangwa leo tarehe 21 ili kupinga bei ya mafuta, ama wanaendelea na shughuli zao kama kawaida? Na wewe je, uko kazi ama umeungana na wenzako mahali popote ulipo ili kupinga bei ya mafuta ambayo iliongezwa wiki moja ambayo iliyopita? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na DJ vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.